Baba, katika jina la Yesu, kwa muda mchache ambao ninao, ninaomba Roho wako Mtakatifu afurike sasa na aanze kutufundisha kwa namna tofauti sana. Tusikie kile ambacho Mungu amekusudia. Masikio yetu ajifunze, roho zetu zijifunze, tuisikie ladha ya neno lako e Bwana, katika jina la Yesu. Ukatufunulie vitu kwa siri, vitu ambavyo e Bwana wengine hawajaviona, tufunulie sisi e Bwana, tuzijue kanuni zako, namna ya kuomba, namna ya kuenenda, namna ya kupata matokeo kutokea kwako, katika jina la Yesu, amen. Power of thoughts, nguvu ya mawazo. Mawazo unayozungumzia hapa sio ya kuwaza hivi, yani sasa jamani sina hela ya kula, sina hela ya kula, sio itakuwaje. Hao sio mawazo unayozungumzia hapa. Mawazo unayozungumzia hapa ni vile vitu ambavyo vinaendelea kwenye ufahamu wako muda wote. Kuna vitu ambavyo vinaendelea muda wote kwenye ufahamu wako. Kwa hiyo nguvu ya hayo mawazo unayoyawaza muda wote, je, unajua nguvu yake? Kuna andiko linasema ombeni bila kukoma. Jamani niambieni, duniani hapa nani mwenye uwezo wa kuomba bila kukoma? Kwa tafsiri unayojua wewe. Yaani uamke asubuhi, Baba katika jina la Yesu niko mbele zako. Fundi, hii kazi unaendaje? Mungu Baba, 50,000 naomba neema yako nisaidie. Sasa hapa tunajenga ukuta au Baba Mungu nakushukuru neema yako ni kubwa, tutumie tofali za bloko. Mungu Baba. Fundi, hapa simenti ngapi? Hapa Baba simenti 50 katika jina la Yesu. Ndivyo inavyotakiwa hivi. Ndio ombeni, ndio maana ya ombeni bila kukoma. Nataka nikufundishe namna ya kuomba. Namna ya kuomba ambayo inakupa matokeo bila hata kutoa sauti. Unatafakari jambo na linatokea. Nguvu ya nini? Ya mawazo. Kuna namna Roho wa Mungu ndani anasikia raha. Elewa hiki kitu kitakusaidia. Twende Zaburi, nisomee dore.
Zaburi 139
Zaburi ya 139 23.
23. Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu.
Ndiyo. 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 Jamani, sikiliza vizuri vizuri. Kuna namba moja, sema e Mungu unichunguze.
Unichunguze,
Jambo la kwanza, e Mungu unichunguze.
unichunguze, unichunguze.
Jambo la pili, ujue moyo wangu. Kwa Mungu akuchunguze. Anachunguza nini? Anaangalia moyoni. Mawazo haya anazungumzia hayapo kwenye akili, yako moyoni. Moyo unapeleka taarifa kwenye akili. Wewe unachojua ni kwamba akili ndio inawaza. Hapana, moyo ndio unawaza. Moyo ukiwaza hauwezi kutoa sauti ukajua. Yaani moyo unavyowaza huwezi kujua unawaza nini. Inabidi ubongo uhusishwe. Ubongo ndio unakutafsiria unachokiwaza ni nini. Moyo ndio unaowaza. Akili ndio inayokusaidia wewe kujua moyo unawaza nini. Unawaza tu kwa ujumla. Ila hautajua unawaza nini mpaka akili, ubongo uende moyoni, au moyo utume taarifa kwenye akili. Akili iseme hivi, unawaza hiki. Hujawahi kusikia mtu akisema hivi, I say Sister Joy nakupenda mwenzako silali nakuwaza muda wote. Si ndio? Yeye amejuaje kama anamwaza muda wote? Amejuaje? Maana yake moyo uko unaugulia, unamtaka nani? Sister Joy. Kwa hiyo sasa moyo haujui kuelezea kama Sister Joy anatakwa. Akili inasoma moyo unasema nini? Alafu moyo ndo akili ndo inakuambia wewe, haya mawazo ni ya nani? Ni ya Sister Joy. Na ndio maana ukiwaza Sister Joy, ukitoa Sister Rehema utasema a, naye mtaka ni nani? Ni Sister Joy. Umejuaje? Akili imetafsiri moyo unawaza nini? Anasemaje? Mungu unichunguze, alafu ujue moyo wangu. Alafu baada ya hapo fanyeje? Ujijaribu. So Mungu anakujaribuje unadhani? Yaani Mungu anaangalia unachokiwaza ni sawa sawa na unachotaka uwaze. Yaani pima. Yaani anasema kumwambia Mungu, Mungu hiki unachokiona moyoni mwangu naomba ukipime, ndicho ambacho unataka nikiwaze. Unaelewa eh? Kwa Mungu unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu. Unajaribu nini? Utakapojua moyo wangu nawaza nini, basi fananisha moyo wangu unachokiwaza ndicho unachotaka na mimi niwaze, ndicho ambacho Mungu anatakiwa kuwaza. Alafu anasemaje tena? Uyajue mawazo yangu. Kwa Mungu anaanza na nini? Anaanza kukuchunguza. Anaingia kwenye moyo, anaingia kwenye moyo, anaweka moyo mezani, anauchunguza moyo. Ili wewe ujue unawaza nini, lazima nini kihusike? Akili, ubongo, ufahamu, si ndio? Lazima ihusike. Mungu yeye hahitaji akili yako kujua unawaza nini. Yeye anaangalia nini tu? Moyo wako. Mungu unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu. Unijaribu maana yake ni nini? Angalia mawazo unayoyawaza mimi kwenye moyo wangu. Mimi sijui, we Mungu unajua. Kabla hajaja kwenye akili yangu, we angalia huku ndani. Moyo wangu unawaza nini? Si ndio? Baada ya hapo pima kile moyo wangu unawaza na kile ambacho we Mungu wangu unataka ni sawa. 24 anasemaje?
E Mungu, nichunguze ujue moyo wangu, unijaribu ujue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Kwa hiyo anachomwambia Mungu hapa ni nini? Mungu, uchunguze moyo wangu, angalia ndani ya moyo wangu, kuna mawazo yako huko, mimi sijui kama ni sahihi au sio sahihi. Hebu nipimia mawazo ya Mungu. Pima haya mawazo ambayo yamejaa kwenye moyo wangu, yanakufanania wewe? Ukishayaona yanakufanania wewe ni sawa. Kama kuna ambayo hakufananii wewe, ambayo yana majuto, ambayo atanifanya mimi nijute baadaye, kwa sababu ninachokiwaza lazima kitakuwa. Kama kitamfanya mimi nijute baadaye, Bwana, uniongoze wewe katika njia ya milele. Maana yake njia isiyo na majuto. Sasa nisikilize, kuna kitu kinaitwa nguvu ya mawazo. Kwenye ulimwengu wa roho, mawazo sio mawazo. Kwenye ulimwengu wa roho, mawazo ni maneno. Mtu anayewaza hapa hatoi sauti yoyote. Kwenye ulimwengu wa roho, hayo sio mawazo, hayo ni nini? Ni maneno. Yaani wewe umewaza tu hapa, jamani, sasa mimi nitazeekea nyumbani, nitazeekea sina hata nyumba. Wewe unaona umewaza. Mbele za Mungu hayo ni mawazo, ni maneno yanasikika. Na kwa Mungu maneno yoyote yanayoenda yanatafsirika kama ni maombi. Chochote kinachosikika mbele za Mungu kikitafsiriwa kwa njia ya sauti kinakuwa ni maombi. Okay, ukiwaza tu bila kuongea chochote, yaani umewaza tu namna hii kwamba mbona kama sielewi hivi, mbona kama maisha yanakuwa magumu namna hii. Wewe umewaza. Kwa Mungu hayo sio mawazo, hayo ni nini? Ni maneno. Na maneno kwa Mungu yanakuwa ni nini? Ni maombi. Mtu hupewa anacho kiomba. Kwa hiyo ukiwa unawaza, mbona mimi ni maskini jamani, mbona hali yangu ni ngumu, mbele za Mungu umefanyaje? Umeomba, na utaendelea kubaki kwenye hali hiyo, kwa sababu unachokiwaza mbele za Mungu ni maombi, na mtu hujibiwa sawa sawa na nini? Na maombi yake. Na ndio maana Petro anasema yeye apendaye kuona siku njema na uzuie mdomo wake usinene mabaya. Kwa nini uzuie mdomo usinene mabaya? Unachokinena kinakuwa dhahiri kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka ufahamu jambo hili. Ufahamu ulio nao au mawazo ulio nao yana uwezo mkubwa sana kukutengenezea maisha au kukuharibia maisha. Kwa chochote unachokipa nafasi kukiwaza kwenye moyo wako kinatafsiriwa kwenye akili yako. Na kuna vingine akili inashindwa kutafsiri. Mwenye uwezo wa kutafsiri ni nani? Ni Mungu peke yake. Kwa Mungu yeye akivitazama haoni mawazo, anaona nini? Maneno. Na maneno mbele za Mungu ni nini? Ni maombi. E Mungu, nichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Wathesalonike wa kwanza 5:17. Umefika? Inasema hivi, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Nawezaje kuomba bila kukoma? Kwa sababu katika hali ya kawaida hakuna mtu anayeweza kuomba bila kukoma. Yaani ukila unaomba, ukioga unaomba, ukilala unaomba, kwa sababu bila kukoma. Kwa hiyo hilo ni agizo. Ukikoma tu maana yake umeshindwa kutii agizo. Kwa kama umeambiwa ombeni bila kukoma, maana yake ni kwamba wakati wote inabidi wewe mtu wa kuomba. Nani aweze kuomba wakati wote? Yaani muda wote tuko rapara teleberedoska payata elobaraduaskovia dai. Katika jina la Yesu Bwana, naomba neema yako inizingire. Mfano naomba nishonee gauni rapasute pepepe. Kipimo ngapi hapa? Kiuno 7 tata tata. Inawezekana? Haiwezekani. Nawezaje kuomba bila kukoma? Nawezaje kuomba bila kukoma? Kumbuka nimekuambia unachokiwaza mbele za Mungu ni nini? Ni maombi. Nini ambacho mwandishi anataka ufahamu hapa? Anataka ufahamu hivi, unapokuwa unawaza unaomba. Kwa hiyo alichokuwa anamaanisha mwandishi hapa ni kwamba usiache kuwaza mambo ambayo unatamani yatokee kwenye maisha yako. Usiache kuwaza mambo ambayo unatamani yao kwenye maisha yako. Endelea tu kuwaza muda wote, endelea tu kuwaza muda wote. Kuna wakati hauwezi kuomba, lakini usiruhusu, usiache kuwaza. Waza kuwa na ile nyumba nzuri, waza kuwa na ile hela, waza kuwa na familia nzuri, waza kuwa mtumishi wa Mungu, waza kuwa mtu mwenye upako. Unachokiwaza ni maombi mbele za Mungu. Kwa wakati sahihi wa Mungu kinatokea. Mawazo ni nini? Ni maombi. Mtu yoyote anayewaza ni mtu anayeomba. Mimi kabla sijui kitu nilikuwa najiuliza nawezaje kuomba bila kukoma. Kwanza nikajikuta mimi naweza nikawa niko peke yangu karibia siku nzima, yani. Mwalimu anaweza kuwa darasani anafundisha, niko chuoni pale, lakini huku ndani kuna vitu naviwaza kuhusu Mungu. Natamani vitu fulani vitokee. Naweza nikawa natembea barabarani, kuna mambo nayawaza kuhusu Mungu. Yaani muda ambao nawaza mambo ya kawaida na muda ambao nawaza mambo ya kimungu, ya kimungu ni mengi kuliko kawaida. Kumbe mwenzangu nilikuwa nafanyaje? Naomba bila kujua. Na ndio maana Tunawazuia msiruhusu kila kitu kiingie huku ndani, kwa sababu ukisikiza nyimbo za dunia zinachukua nafasi kwa moyoni. Kwa hiyo utakuwa unafanyaje? Unaziwaza. Ndio ile mtu anashangaa tumekaa tunasema we zombie, haujui. Kwa nini? Imeingia. Ameruhusu umefanyaje? Imeingia. Kwa hiyo unawaza kitu ambacho umeruhusu kiingie. Ukiruhusu chuki kaingia moyoni mwako, utawaza chuki. Ukiwaza chuki umeomba chuki. Na ukiomba unapewa. Kila ombaye hupewa. Umeomba chuki unapewa nini? Chuki. Ukitembea hivyo unajiona maskini, unawaza hali ngumu ulionayo. Ndicho unachokiwaza, mimi sina hela, hali yangu ni ngumu, maisha ni magumu sana, sielewelewi. Hicho ndicho unachokiwaza. Hicho ndicho unacho, kwa sababu ndicho unachokiwaza, ndicho unachokiomba. Na kwa sababu ndicho unachokiomba, ndicho unachokipewa. Kwa hiyo unapokuwa unawaza, mbona hali yangu ni ngumu jamani, hivi nitatoboa kweli? Wewe si unawaza mbele za Mungu ni nini? Mtumishi, umejuaje? Nitakuonyesha. Kuna aina mbili za maombi. Kuna maombi ya sauti na maombi ya mawazo. Maombi ya sauti ni yapi? Aina ya kwanza maombi ni Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako e Bwana, nakuja mbele zako, husika na maisha yangu. Hiyo ni aina gani ya maombi? Ya sauti, unatoa maneno yanasikika. Aina ya pili ya maombi ni haya ambayo hayasikiki, yanaitwa mawazo. Maombi mawazo. Unachokiwaza ukiamka, unachokiwaza siku yako nzima, kile unachokiwaza wewe mbele za Mungu ni nini? Ni maombi. Kuna aina ngapi za maombi? Mbili. Aina ya kwanza ya maombi ina muda. Ina muda, maana yake utaomba kuanzia saa 1 mpaka saa 2 utaacha. Lakini aina ya pili ya maombi haina muda. Unaishia kuomba ukiwa unawaza. Unaamkia kuomba ukiwa unawaza. Unatembea barabarani unawaza, unafanya kazi unawaza. Uko tu unafanya kazi zako unawaza. Unabishana na mtu, hii sio hiki, lakini unawaza. Yale mawazo yako ni nini? Ni maombi. Kwa kama kuna kitu chenye nguvu ambacho kina uwezo wa kufanya mambo yakaharibika au mambo yakakaa sawa, ni mawazo ulionayo. Kwa sababu unachokiwaza mbele za Mungu ni maombi, na kama ni maombi unajibiwa sawa sawa kile unachokiwaza. Na ndio maana uliwaza, mbona kama anajisikia homa homa, mbona kama anajisikia kuumwa hivi, mbona kama anajisikia sikia udhaifu, itakuwa na homa mimi, itakuwa na malaria mimi. Unashangaa ukienda kupima kweli una nini? Una malaria. Lakini ulianza kufanyaje? Kuwaza. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho mawazo ni maombi. Usisahau. Kwa unapokuwa unawaza leo hii mke wangu amenikera, naenda kumsema kweli kweli, unafanyaje muda huo? Unawaza, si ndio? Kwenye ulimwengu wa roho nini kinasikika huko? Maombi. Kwa hiyo shetani akiwa kukusaidia anakuchochea. Unachokiwaza unajibiwa, kumbuka, kwa sababu ni maombi. Unaweza kujibiwa na Mungu kama ni cha kimungu. Uchunguze moyo wangu, ujue moyo wangu. Kwa Mungu akiangalia haya mawazo yatokana na mimi, Mungu hajibu. Automatic ni nani atajibu hapa? Waefeso 3:20. Anasema hivi, basi atukuzwe yeye aweze kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote. Na hebu tafakari kitu hapa. Mawazo ni nini? Ni maombi. Angalia. Basi atukuzwe yeye aweze kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yoyote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa anasema hivi, Mungu ana uwezo wa kujibu au kutenda zaidi ya yale tuyaombayo kwa kutamka, Baba naomba unipe kazi, Baba naomba unipe mtoto. Lakini pia anasema hata zaidi ya yale tuyawazayo. Kwa hiyo unagundua, aha, kumbe nikiwaza naomba. Ningekuwa siombi asingesema hivi, atukuzwe yeye aweze kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale yote tuyaombayo au tuyawazayo. Kwa hiyo kumbe mimi nawaza tu, Mungu yeye anaona unaomba. Unawaza tu, Mungu yeye anaona unaomba. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unawaza nini? Neno tunawazuia, msio mnapenda kusikiza kila kitu. Oya, una fulani yuko hivi, fulani yuko hivi. Mtu akikwambia hivyo anakuingizia cha kuwaza. Akikuingizia cha kuwaza, amekuingizia cha kuomba. Utaomba mawazo ya mtu bila kutaka. Wewe hapo ulipo huna baya na Jennifer, huna baya. Yaani akili yako iko sawa, unawaza vitu vyako vingine. Naweza kukuambia je, Jennifer unamjua juzi kaazima wigi la mtu nakwambia. Kaenda nalo kwenye sherehe, si akakaa karibu na feni, feni ilivyowashwa tu, wigi likapeperuka. Pa, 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 pa. Alikuwa hana chochote, si ndio? Nimemuingizia, mimi si nimeondoka. Anaenda kukiwaza. Jamani aliaibikaje? Yaani, hey.
Yaani kavaa wigi afu kakaa kwenye feni. Feni ilivyowashwa, feni ikizunguka ikapeperusha. Hivi atakuwa alifanya, atakuwa alinyanyuka sijui. Nimempa nini? Nimempa mawazo. Kwa tayari anaomba maombi ambayo yeye hajataka. Kwa sababu gani? Mimi nimemuingizia. Kwa hiyo who are you listening? Unamsikiliza nani? Kwa sababu unayemsikiliza anaathiri ulimwengu wako wa maombi. Kwa sababu utawaza alivyokuambia. Na ndio maana mtu anakuja kukuambia hivi, fulani ni mbaya, anaondoka, lakini amekuachia taarifa, unaanza kuichakata. Fulani ni mbaya, eh? Ila mbona kama hafanani? Mbona kama ni kweli? Mbona kama hivi? Kumbe wewe unaomba, kumbe wewe unaomba. Na unajibiwa kwa Mungu ambaye hayo maombi anaona yanafaa yeye kujibu. Mungu akichunguza moyo, Mungu uchunguze moyo wangu. Mungu nichunguze, ujue moyo wangu. Mungu akichunguza akijua haya sio ya kwangu, Mungu anaacha. Shetani anaingia, anasema haya ni ya kwangu, anapanda chuki. Kuna kipindi fulani hapa katikati nilichafuliwa sana hapa mtaani. Watu hawanijui kabisa, lakini mtu anasema hivi, sio jamaa hafai, huyo jamaa hafai. Ukitokea ukimwambia hivi, amefanya nini? Hana. Muulize amefanya nini? Hata kuambia chochote, lakini hiyo chuki ameiona kwa macho yake. Amepandikiziwa, akawa anafanyaje? Anaiomba bila kujua. Anavyoniwaza pale, mtumishi yuko hivi, anaomba. Shetani anampa chuki. Sikapandiwa chuki. Kwa hiyo anawaza nini? Chuki. Kwa hiyo unasali wapi? Kwa Nabii Dennis. Huyo kijana hafai, hafai. Amefanya nini? Watu wanasema hafai. Amefanya nini? Hata kuambia alichokifanya, kwa sababu amepandiwa nini? Chuki, kapandiwa. Kwa hiyo anamchukia Nabii Dennis bila kujua kwamba Nabii Dennis amefanya kosa gani. Unaelewa vizuri? Fuatilia wewe mwenyewe sasa. Na wewe achilia yale mawazo ya watu, maneno ya watu. Chunguza wewe mwenyewe. Hebu nimchunguze. Nabii Dennis anaanza kumchunguza bila yeye mwenyewe kujua. Unagundua mbona alichoambiwa sio sawa na hiki cha ukweli. Kwa hiyo acha niwaze hiki cha ukweli. Kwa hiyo ukiwaza cha ukweli, unajikuta kwa sababu umegundua hana ubaya. Nini kinaongezeka? Upendo unaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu ulipandiwa chuki ukakataa kuiwaza, ukaamua kuchunguza. Ulipochunguza ukakutana na nini? Na upendo. Na ukaanza kuwaza nini? Upendo. Na unajibiwa nini? Upendo. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho mawazo ni nini? Ni maombi. Ukiimagine neno kikao, hebu waza siku na nyumba yangu. Yaani siku nitakapokuwa na nyumba yangu, nitakapokuwa na kwangu. Wewe unawaza hivi, unaomba, Mungu naomba unipe nyumba yangu. Mungu naomba unipe kwangu. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kuona matokeo ni kutokuacha kuwaza. Yaani ile uone matokeo, waza. Hakikisha unatawala ulimwengu wako wa mawazo. Usiruhusu mawazo ambayo sio mazuri kuingia ndani yako. Kwa sababu unapokuwa unawaza, unaomba, unaomba. Na ndio maana tunawaambia usimsikize kila mtumishi. Leo hii mimi nakwambia hivi, hakuna kuibiwa nyota. Unaenda kwenye redio unasikiliza nyota yako imeibiwa, imeingia huku ndani. Kinachotokea ni nini? Unaanza kuwaza. Ndio maana mimi kwenye simu yangu hii sifungui sauti ya mtu ambaye sijui ni nani. Nikifungua nikigundua tu ni watu ambao wanataka kuniambia mambo ya ajabu, sisikilizi. Ukinitumia linki ya kitu ambacho sijui maana yake nini, siangalii. Ukinitumia message ambayo sioni cha muhimu, sijibu. Hapo umezuia ulimwengu wako wa roho usifanyeje? Usiathiriwe. Kwa sababu ukianza kusikiliza hivi, na yuko hivi, aya, anafanya hivi, aya, mimi nitaondoka, utaanza kuwaza, kumbe ndio alivyo, kumbe yuko hivi, kumbe yuko hivi, kumbe yuko hivi. Ulimwengu wako wa maombi unafanyaje? Unaathiriwa. Kuna aina mbili za maombi. Kuna maombi ya sauti, kuna maombi ya mawazo. Unachokiwaza sasa hivi kwenye ufahamu wako, hicho unachokiwaza ni mawazo ambayo kwako Mungu ni maombi. Alinifundisha Yuberi Angel, akaniambia hivi, kama unataka kuona malaika, anza kusikia kuhusu malaika tu. Yaani wewe ukiingia kwenye Biblia, search maandiko ya malaika malaika. Ukiingia kwenye video za kusikiliza YouTube, sasa kusikiliza kuhusu malaika. Kikijengeka huko ndani, utawaza malaika, utasikia malaika. Utawaza malaika, utasikia malaika. Ukilala utaona malaika. Kwa hiyo badilisha unachokiwaza na wewe kuanzia sasa hivi. Usiruhusu kuwaza kila kitu. Ili ujue kwenye mawazo kuna nguvu kubwa. Angalia Mungu anasema hivi, atukuzwe Mungu aweze kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo. Kwa hiyo kumbe wewe unawaza, Mungu anatenda zaidi hata hayo unayoyawaza. Kwa wewe unawaza waza tu, ni mawazo tu, lakini kwa Mungu sio mawazo tu, ni maombi. Kwa hiyo neno ombeni bila kukoma, maana yake ni nini? Wazeni bila kuacha. Kwa hiyo anaposema ombeni bila kukoma, tafsiri yake ni nini? Wazeni bila kuacha. Waza. Waza, waza. Unawaza nini? Waza vitu vizuri. Waza vitu ambavyo unajua vinakujenga. Waza hata kama una hela, usiruhusu kuwaza maskini, usiruhusu. Yaani usiruhusu maskini. Hata kama yaani mke wako unamwambia ise, huu ndio mwaka wa mwisho kuishi maisha haya. Mwaka ujao tunaishi maisha mazuri kweli kweli. Mwambie mume wako huu ndio mwaka wa mwisho kuishi maisha haya. Mwaka ujao tunaishi maisha mengine kweli kweli. Mwanao hata kama hafaulu darasani, mwite mwambie huu ndio mwaka wako wa mwisho kufeli. Huu ndio mtihani wako wa mwisho kufeli. Mitihani ijayo utafanya vizuri. Dogo anaanza kuwaza hicho tu. Hicho tu. Tafsiri ya ombeni bila kukoma ni sana mtu akikwambia hivi, waza Bila kukoma. Unawaza nini? Mimi naweza nikawa natembea barabarani, lakini ufahamu wangu umetawala na Mungu. Niko naendesha gari, ufahamu wangu umetawala na Mungu. Niko darasani mwalimu anafundisha, kumbuka kinachowaza ni nini? Ni moyo. Alafu moyo haujui unawaza nini. Ili mimi nijue na moyo unawaza nini, akili inakuja kuchukua kwenye moyo, moyo ananiambia, akili inaniambia moyo unawaza hiki. Hivyo najua mimi naweza kukuambia hivi, kuku wewe, nikakutukana kuku wewe, ukachekelea. Huyu akakwambia kuku wewe, ukamkasirikia huyu. Kwa hiyo tusi kuku wewe halina shida, ila wewe uliyelipokea kuna namna umeliwaza kwa ukubwa kulingana na aliyekutukana ukalipa ukubwa. Yaani mimi nakwambia hivi, kuku wewe, unaniambia kuku mwenyewe, imeisha. Wala huna ubaya ndani yako. Lakini akikwambia huyu kuku wewe, unaweza kumpiga hata na kitu. Kwa nini? Neno ni lile lile, kuku wewe, kuku wewe. Kwa nini huyu wewe umemind? Kuna namna umeliwaza huku ndani. Ulivyoliwaza ukalikuza. Mimi nimekuambia kuku wewe ukalipuuza, yani ukaliwaza tu kawaida kwamba ni utani. Kwa hiyo kuku wewe sio shida. Shida ni wewe uliyesikia kuku wewe umelikuzaje? Ombeni bila kukoma, tafsiri yake ni wazeni bila kukoma. Unawaza nini sasa? Hapo ndo uamue wewe. Utawaza umaskini, utawaza magonjwa, utawaza kushindwa, utawaza kushinda. Hili kanisa limejengwa kwa mawazo, sio kwa hela. Kina Beto wanajua kwa sababu tumekaa nao hapa wanaelewa. Hatujawahi kuwa na mamilioni ya watu kusema tujenge nyumba ile. Tunawaza tufanye hiki, tunawaza, tunakiimba, tunakiimba, kinakuwa, tunaenda, tunawaza. Na ndio maana chochote unachokiona duniani kimesimama, hakijaanza kusimama, kimeanza kwenye nini? Yaani hapo ulipo wewe sasa hivi, hii nguo uliovaa, sio kama umejikuta tu umevaa, ulianza kuwaza, nataka nivae ile, nivae ile, nivae ile. Ndio maana umevaa hivi. Nyumba imejengwa imekamilika, lakini ile nyumba ilikuwa kwenye mawazo ya mtu kama ilivyo. Yaani ilikuwa huku, mtu akaitoa huku, akaijenga ikaonekana. Kwa hiyo kumbe unaweza ukawaza ajira mpaka ajira ikafanyaje? Ikatokea. Una uwezo wa kuwaza chochote kikatokea. Unaweza kuwaza kazi, unawaza kazi mpaka inatokea. Kwa hiyo siku ukiacha kuwaza, umeacha kuomba. Siku ukiacha kuwaza, umeacha kuomba. Na unawaza nini? Anayeamua ni wewe. Wewe ndio unaamua uwaze nini. Biblia inasema hivi kwenye Mathayo 5. Sasa hapa nakushangaza kidogo ili ujue kama mawazo yana nguvu kubwa kiasi hiki. Kwenye Mathayo 5:28 twende. Anayezungumza hapa ni Yesu, anasema hivi, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa jicho la kumtamani amekwisha kuzini naye wapi? Moyoni mwake. Yesu anasema mtu yoyote akimtazama mwanamke kwa jicho la kumtamani amekwisha kuzini naye wapi? Moyoni mwake. Okay, kinachowaza ni nini? Ni moyo. Macho haya yamemtazama mwanamke yakaingiza taarifa, taarifa ikaingia kwenye nini? Kwenye moyo. Moyo ukaanza kufanya tendo na yule mtu. Wewe umemtazama tu, dada mzuri jamani. Yanakwambia ile hips lile jamani, nikilishika hivi. Hayo ni mawazo. Unawaza. Yesu anasema wewe umewaza tu kwamba jamani udada hili hips hili jamani, nikilishika nitaenjoy. Umefanyaje? Umewaza. Yesu anakuambia hujawaza, umezini naye. Anasema ni nani? Hivyo unaelewa maana ya nguvu ya mawazo? Yaani hebu waza, umemtazama tu kwa kumtamani kwamba aisee ni mzuri huyu. Ningekuwa naye mimi huyu jamani. Wakubwa wanafaidi. Umewaza tu. Yesu anasema hujawaza wewe. Wewe hujawaza, umekamilisha jambo. Yaani ushakamilisha kabisa. Hii kuambia kwamba vitu vinatokea rohoni kwanza kabla ya mwilini. Kwa mwilini huku ukifanya unatekeleza ulichokwisha kukifanya rohoni. Kwa hiyo kumbe wewe unapita zako barabarani pa una wala lile. Mdada akakatisha. Vijana mnavyopenda mambo yenu na siku hizi mnaita nyash, ndio majina yenu. Kwa hiyo unaangalia unasema dada ana nyash. Haya, umetazama tu namna hii. Ukatamani. Macho yametazama, yakachukua picha, yakaingiza ndani kwenye moyo. Moyo ukawaza. Yesu anakuambia no, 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 hujawaza wewe. Umeshakamilisha jambo lako. Kilichobaki tu ni mwili wako sasa kwenda kushiriki ambacho ushakikamilisha. Wapi? Rohoni. Umegundua mawazo ni hatari sana. Kama naweza nikazina Sister Joy kwa kumwangalia tu, sijamvua nguo, sijalala naye, nimemwangalia tu. Yesu aliyetuumba sisi anasema wewe umeshafanya dhambi, umekamilisha. Kwa maana yake ni kwamba uende kutenda au usitende. Mimi huko na kuhesabu umeshafanyaje? Umeshatenda. Kwa sababu mambo yote hukamilika rohoni, alafu kisha kamilisha ndio uje uyaonyeshe wapi? Mwilini. Nimekuambia nyumba mpaka inajengwa haijatokea tu. Kuna mtu ameiwaza ramani hii hapa. Kwa hiyo nyumba imekamilika ikiwa kwenye nini? Kwenye akili yake huko ndani, kwenye mawazo. Anakupa ramani, unaenda kujenga, anasema hivi ndivyo nilivyokuwa nataka.
Hiyo picha yote ya nyumba iko wapi? Huku ndani. Sasa Yesu anasemaje? Ukimtazama mwanamke kwa jicho la kumtamani, kwako wewe umemtazama ukamtamani, kwako wewe. Kwangu mimi umeshakamilisha jambo lako lote. Hii kuonyesha mawazo alivyo hatari. Hebu waza mawazo alivyo hatari. Sasa kwa nini tusibadilishe mawazo yetu sasa hivi? Tukaanza kuwaza mambo mazuri. Waza una nyumba yako tayari, waza una maisha yako tayari, waza unamjua Mungu tayari, waza unamsikia Mungu tayari, waza umeolewa tayari, waza kwenye harusi tayari, waza mawazo mazuri, mawazo yanayojenga, mawazo yanayonufaisha, mawazo yanayokutia moyo, mawazo yanayokufanya ujione wewe ni mtu. Acha kuwaza mawazo ya kujidharau, usijione maskini. Ushawahi kusikia nikikwambia naumwa? Toka umenijua. Kwa nini sikwambii naumwa? Kwa nini? Nadhani mimi siumwi. Naweza nikawa na hali fulani labda ya kuumwa, labda naisikia ndani yangu, lakini nakataa kuiwaza. Siku moja nilikuja kufundisha hapa nikiwa na drip, yani nimetundikiwa drip, muda bado umefika, hakuna mtu akuja kuhubiri huku. Nikamwambia dokta, naomba niende nikafundishe neno la Mungu kanisani. Nikamwambia no, no, hali yako sio nzuri. Nilikuwa nimelazwa Shalom pale. Nikamwambia no, siwezi kukaa hapa. Mungu anasubiria nikahudumia watu wake. Nichomoe drip. Nikampigia rafiki yangu askofu akaja, nikachomoa drip. Nikaja kanisani nikahubiri na madude yangu yale, nikamaliza kuhubiri nikaingia kwenye gari nikaenda nikamalizia drip, jioni nikarudi. Wewe ungesemaje? Ha, Mungu mwenyewe anaelewa hali yangu si shwari, nitaendaje kanisani? Bora nibaki. Unabaki na unakufa hapo hapo. Nguvu ya nini? Mawazo. Badilisha namna unavyowaza. Na ndio maana tunakuzuia usimsikize kila mtu, usisikize miziki ya dunia. Miziki ya dunia utaiwaza. Yaani mtu yuko tayari yuko na muziki. Mtumishi, miziki umeijuaje? Naisikia. Nitapanda gari nitaisikia, utaingia saloni utaisikia, nitaweka TV hapo nitaisikia, lakini mimi nimeshaweka kichujio, inaweza ikaingia hapa hata isipenye kwenye moyo. Mtu kabisa huko eti asa iweke iweke, ni nyimbo kabisa unaimba, unaimba upumbavu. Naona ni sawa kabisa, mtu mzima unaimba, hey, hasa iweke iweke, oh iweke iweke. Hebu niambie, unachowaza ni nini? Unachowaza ni nini? Ni maombi. Unaimba iweke iweke, unatangaza picha gani? Si ya ngono. Haya, ukiona wanawake kwa tamani utasema shetani anakuvuta. Si ni wewe umeomba? Oh, ipitishe kwa chini, iweke iweke. Unaimba na unaona ni sawa. Baadaye unasema hivi, jamani Mungu naomba unisaidie roho ya uzinzi. Roho ya uzinzi umeiumba, umeiomba, umeiwaza. Wewe unasikizaje? Yaani na unaona ni sawa, uko na earphone. Kwa ngwaru. Kwa ngwaru. Maana mengine usikie unasikia tu kwa ngwaru. Sasa kwa ngwaru ni nini? Ukilala ukiona unashtuka shtuka, unashtuka shtuka tu. Umeshasema kwa ngwaru, kwa ngwaru ni nini? Sasa unamkuta mtu yuko na linyimbo lake la ajabu. Ngoja linjie linyimbo hapo. Mshike huyo. Mnaijua? Mimi naziita mshike huyo. Alafu sijui hatoki mtu. Mnaijua? Unaijua eh? Mshike ameimba na Diamond. Diamond. Haya, sikia sasa uko watu. Subiri sasa, hebu twende.
Mshike huyo atoki, nimeupaka mkono.
Haya, mshike huyo hatoki. Nimeupaka mkongo. Haya. Wewe unajua wewe. Mawazo ni nini? Ni maombi. Unachokiingiza huku ndani ndicho ambacho utafanyaje? Utakiwaza. Hebu waza, unasikiza, mshike huyo hatoki mtu. Nimeupaka mkongo hatoki mtu. Haya. Swali ni hili, mshike huyo, nani anashikwa? Ni mwanaume mwanamke? Kwa hiyo mwanamke ameshikwa, amewekwa hapo, ametulizwa, hatoki mtu. Si ndio eh? Ameupaka mkongo. Ameupaka mnini mkongo? Mkongo ni mnini? Haya, mtu anaimba ametoa wapi? Sio kama anasoma, ametoa kichwani, maana tayari vishaingia huko ndani. Mawazo ni nini? Ni maombi. Kwa hiyo tayari ameimba huo wimbo muda wote huo. Nini kinaombika ndani yake? Tamaa ya ngono ndio inaoombika huko ndani. Vizuri, si ndio eh? Kama ni mwanamke akiimba hizo nyimbo, maana yake na yeye atakuwa anavutiwa na wanaume tu. Unajikuta ukiona wanaume unavutiwa nao tu, unavutiwa nao tu. Ni maombi yako unayaomba. Kama ni wa kiume unawaza tu kumchukua mtu kumsulubu tu, unamsulubu tu, unampakia mkongo tu. Kwa nini? Ndio ambayo unayaomba. Lakini ukiwa na hii, Yesu we nakupenda, Bwana Yesu we nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda, Yesu, Yesu, msalabani dhambi zangu ulichukua, Fika Kalvari Bwana ukazitua, kwa huru ninakuimbia, nikufananishe na nani Mwokozi wangu. Wakolosai 2:3 nasema hivi, 3:2 nasema hivi, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo chini. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo chini. Maana yake ufikirie yaliyo juu, yani usifikirie kushindwa. Usifikirie tu mimi ni wa hapa hapa, mimi yani ndo nimeishiwa, mimi ndo sina pa kwenda, yani hapa ndo nimeshamaliza, mimi nitakuwa mtu wa hivi hivi. Umeambiwa yafikirini yaliyo wapi? Juu. Hata kama hauko juu, fikiria yaliyo juu tu. Jione mtu wa juu, tembea kama mtu wa juu, waza kama mtu wa juu, yani fanya kama mtu wa juu. Saa nyingine toka hapa, nenda kwenye hoteli nzuri, nenda pale Msavu, ingia Morena pale kama mtu wa juu, ingia pale, agiza maji. Maji ya pale shilingi 2000, maji ya 500 mtaani pale 2000. Mawazo unayowaza ukiwa kwenye mgahawa hayawezi kuwa sawa ukiwa kwenye hoteli. Haiwezekani. Mimi nimeshakula mgahawani na mimi nakula hoteli, najua. Ukiingia hoteli hivi, yani unajiona wewe ni mtu wa thamani. Yani ukikaa kwenye makochi, kwenye vile viti vya maana, unakuja unauliza bosi, tukuhudumie nini? Yani unaanza kujiona mtu wa maana, utajikuta unaanza kutafuta kwa bidii, uende tena tena. Akili inawaza vitu vikubwa. Si ni sawa? Lakini unaona kama yani unaona kama tena, yani mimi nitoke hapa, nifike Msavu, nishuke, nipige hatua, niingie Morena, nikae pale. Sina la maana lolote. La maana ndo hayo maji umeyafuata kuyanywa, ndo la maana eti. Si ndio? Hauwezi kuwa sawa na mtu ambaye amekaa tu nyumbani hivi. Jaribu kile ninachokuambia. Toka uende. Kaa na watu ambao wana akili. Ukiona kwenye kundi lolopo, yani wewe ndio kiongozi, wewe ndio mwenye akili kuliko wote, uko kwenye sehemu mbaya, hauendelei popote, hauendi popote. Yaani kundi lako unaliongoza, watu wako, wewe ndio mwenye akili kuliko wote. Wewe uko kwenye hali hatari. Kwa sababu manake utajiona umefika, utaishia hapo. Kaa na watu ambao wanakuchallenge. Unajisikiaje? Wewe hauna nyumba, alafu marafiki zako wote wana nyumba, unajisikiaje? Unajisikia vibaya. Ila ya kujisikia vibaya ni sauti inakwambiaje? Amka, pambana uwe na kwa. Sasa hebu umekaa sehemu ambapo wote ni wapangaji. Wote mnasimama kama za mama mwenye nyumba. Ni mama mwenye nyumba sio ananitaka yule, ananidai kila mwezi. Mwenzako ndo anakuambia mama mwenye nyumba sio ananitaka yule. Naona kila mwezi ananidai dai tu kila mwezi yani. Ndio unamwambia yeah. Vijana wa hovyo anakuambia pita naye. Pita naye. Kweli wazee ndio pita naye. Ni mawazo mnashauriana hapo. Ukitoka hapo mama mwenye nyumba akudai, mama nitakupa. Ila mama umependeza. Kumbe ni mawazo ambayo umejengewa na mpumbavu mwenzio, anakuambia jipita naye. Mama umependeza. Mwenzako ana nyumba unamwambia umependeza. Haya ukipita naye ndio umejenga. Na ukipita naye ndio kwanza atakudharau kwamba atataka umhudumie na yeye. Kodi ya nyumba imekushinda. Unamuongeza na yeye umhudumie mama mwenye nyumba. Kwa hiyo unahudumia nyumba na mama mwenye nyumba. Mimi nasema hivi, yani mimi naifurahia, nasema hivi. Azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa maana yake unapoenda kuzini na mwanamke, akili yako itakwambia kabisa, kwa mtu anayejua neno la Mungu anakuambiaje? Huna akili. Kwenye viwango vya kimungu wewe huna akili. Kwa hiyo nasema hivi, ni kweli nimekubali sina akili. Kwa hiyo kama vipi? Acha niendelee. Fulani tukutane sehemu yetu kama ya jana. Unapiga hatua, sina akili. Nishaambiwa sina akili. Mtu ambaye hana akili anafanikiwaga? Ndio maana tufanikiwi. Anayelijua neno asipolifuata yeye kwake linakuwa kali, anadaiwa. Diamond hajui ile andiko kwamba hazina mwanamke ana akili, yeye alijui. Kwa sababu yeye alijui haitamdhuru, wewe unajua tayari. Kwa hiyo ukienda kuzini, neno la kuambiaje huko? Huna akili. Huna akili. Huna akili. Yaani mpaka unamaliza kitendo cha kwanza, unamaliza unaondoka. Nini kinakuimbia huku? Kuna mtu anaajiri mtu ambaye ana akili. Kwa hiyo utakuwa upati kazi. Kwa sababu asiye na akili hapati kazi. Si ndio? Ukipata kazi unapata kazi za kawaida ambazo hazitumii akili. Kuna uongo ambao dunia imedanganywa na nyinyi mnaujua. Leo nataka ni clear the air. Sema clear the air. Jenga mnara wa Babeli. Mungu akachafua lugha. Ushasikia hiyo story? Huu ni uongo ambao dunia imedanganywa, hata unaujua. Leo hii nataka ni clear the air, mfahamu ukweli. Tulidanganywa kwamba chanzo cha lugha, kuna watu walijenga mnara, walivyojenga mnara wakitaka kwenda kumtafuta nani? Mungu. Walipofika huko juu, Mungu akachafua lugha. Akamwambia mtu lete chepe, jamaa anapeleka nini? Nyundo. Akimwambia lete msumari, huyu anapeleka nini? Mchanga. Akimwambia lete sijui kitu fulani, anapeleka kitu fulani. Umesikia hizo story? It's a lie, ni uongo. Kumbuka nimekuambia mawazo yetu mbele za Mungu ni nini? Ni maombi. Hawa watu hawajajenga mnara. Hawa watu walikuwa wanapiga story. Kumbuka nimekuambia kitu hakikamiliki mpaka kimeanzia wapi? Kwenye akili huku ndani, si ndio? Unakitafakari, unakiwaza.
Baadaye ndo nakifanya kinakuwa. Hawa watu waliwaza kujenga mnara, waliwaza kujenga mnara. Kwa Mungu ilikuwa sio mawazo, ilikuwa ni nini? Ni mnara uliojengwa. Twende Mwanzo. Mwanzo 11:3. Somea. Naanza mstari wa kwanza, sawa? Mpaka 6. Mwanzo 11 1 mpaka 6. Naanza, unisikize vizuri. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Sawa? Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tukajifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha moja, na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tukawachafulia usemi wao, ili wasisikilizane maneno yao wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende uso pa nchi, wakaacha kuujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lile likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipochafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi. Angalia, haya ndio mawazo wanayoyawaza. Imagine, waliwaza tu, hawajajenga. Walishajenga mji tayari. Walikuwa wanataka kujenga mnara. Kwa hiyo walikuwa wanawaza tu. Ukisoma Biblia King James Version inasema they thought, waliwaza. Mungu akasema haya ndio mawazo wanayoyawaza. Kwa wakati wao wanashauriana kujenga ule mnara, mbele za Mungu sio mawazo, ni mnara ushaanza kujengwa. Kwa na wewe ulidanganywa kwamba hawa watu walijenga mnara ili waone mbinguni. Hapana, hawa watu walikuwa na lugha moja, wakasema hivi, sasa tutapotezana kwa sababu tunaongezeka, tunazaana. Cha kufanya, tujengeni nyumba mji wetu hapa, tujenge mnara mkubwa. Wewe ukienda mbali ili usipotee kurudi, unaangalia nini? Mnara, ili urudi wapi? Nyumbani. Kwa hawakuwa na lengo la kukimbia, la kwenda kumtafuta Mungu. Wanajenga mji wao mzuri wakae, lakini pia wanajenga mnara. Mnara ni kwa ajili ya alama yao, ili hata ukienda mbali, siku unataka kurudi nyumbani, ramani yako ni nini? Ni mnara. Lakini uliambiwaje? Walitaka kwenda mbinguni, Mungu akachafua lugha, na dunia ndivyo inavyojua, kitu ambacho sio kweli. So namaliza hili somo kwa kuambia hivi, haya yote ni ya kuonyesha nguvu tu ya mawazo. Unawaza vitu na vinakuwa kweli. Kwa hiyo acha kuwaza mawazo ambayo unajua mwisho wa siku anakupeleka sehemu ambayo sio nzuri, kwa sababu unachokiwaza kinakuwa. Na njia pekee ya kudhibiti unachokiwaza ni kuanza kuwaza mambo yenye faida. Unaacha kuwaza mambo ambayo hayana faida. Acha kujichukulia tu sheria mkononi kuyamaliza maisha yako kwa kuwazawaza tu upuuzi, mambo madogo madogo. Imagine unawaza mimi sina hela, mimi ni maskini, nitakuwa mtu wa kuajiriwa milele. Ndio unayowaza. No, fika mahali anza kujiona mtu mwenye biashara yako. Jione una hardware yako, jione una ofisi yako, jione hivyo, yani huku ndani. Mwite siku nyingine, unamuita mkeo, unamwambia mke wangu nikwambie kitu. Unaona mimi nawaamini ukweli, mimi nitawapa maisha. Mimi huu ndio mwaka wa mateso pekee. Nyinyi niombeni tu. Akikuuliza unapata wapi ujasiri? Mwambie kuna mawazo nayawaza. Kuna mawazo nayawaza. Mawazo ni nini? Ni maombi. Tafsiri yake kuna maombi na yaomba. Yote myawazayo katika kuomba. Bila Kiingereza. Yoyote myawazayo katika kuomba, aminini ya kwamba yamekuwa ya kwenu. Nao si, angalia jinsi mawazo yalivyo na nguvu. Unawaza nini? Jiulize mwenyewe, mara nyingi unawaza nini? Kwa hiyo hata katika kipindi ambacho wewe hauna hela kabisa, usijiambie sina hela ukawa mnyonge. No. Mimi naweza nikawa sina hela, lakini huwezi kuniona nikisema hivi, I say sina hela, hali yangu ni mbaya. No, nitakwambia tu kwa muda huu sina hela. Lakini huku moyoni siwazi hicho. Nawaza kuwa na hela, nawaza kufanikisha malengo yangu. Usikie mtu ambaye kama hujui unapokwenda. No, kuwa mtu ambaye unawaza mambo mazuri. Jiwazie mema wewe mwenyewe. Unayoyawaza ndio yanayotokea. Huwezi kwenda zaidi unachokiwaza. Na ndio maana nimekuambia kitu hakitokei mpaka kwanza umefanyaje? Umekiwaza. Ramani, kampuni ya mtu unayoiona, mtu amejenga nyumba, mtu amenunua gari, alianza kufanyaje? Wewe unawaza nini? Kwa sababu unachokiwaza ndicho kinachotokea. Acha kujiona mnyonge. No. Wewe una Mungu mkubwa, unawaza vitu vikubwa na utakuwa mtu mkubwa. Narudia tena. Sema mimi nina Mungu mkubwa, nawaza vitu vikubwa na nitapokea vitu vikubwa. Mungu wa mbinguni awabariki sana.